Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaenda kuzungumzia hadithi inayosema at-tariqu ila aljanna, njia paka peponi. Allahu akbar. Mtume pia anatuonyesha njia paka peponi. Leo sasa kutakuwa na harusi na ganywa pesa na kuna chakula, watu wanaelekezana, jamaa, ukishikia njia fulani ndio hiyo holi iko hapo, na time ya kula saa 7 kamili, na lazima uende na kadi. Umenipata? Kila mmoja kwa kuwa kuna biriani, Allahu akbar, hiyo njia itajaa. Kwenye geti watu watapigana kwa sababu wanataka kilichokuwa ndani. Leo Mtume anatueleza at-tariqu ila aljanna, njia paka peponi. Eka masikio yako, nitizame kwa makini, nisikilize, ni njia gani hiyo ya paka peponi? Ni hadithi inayotoka kwa an Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana sahaba alikuwa amekaa na Mtume, kukaja bwana akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal araaita, huyo mtu anamwambia Mtume, araaita idha sallaitu almaktubati, waonaje je nikiswali swala za faradhi, wasumtu ramadhana, nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalala, nikafanya ya halali ama nikahalalisha ya halali, wa haramtu alharama, na nikaharamisha ya haram, wa lam azid ala dhalika shay'an, nikawa sijazidisha chochote juu ya hayo, aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Qala, Mtume akasema naam, utaingia peponi. Maneno machache tu, hii ndio njia ya peponi. Jambo la kwanza mwambia nini? Kuswali swala za faradhi, kufunga mwezi wa Ramadhani, kuhalalisha ya halali, kuharamisha ya haram, na asizidishe chochote katika haya. Je, ataingia peponi? Mtume akamwambia naam. Kwa hivyo naone nitizamo, ukifanya hayo au ushapata njia peponi, ushapata pepo. Swali swala zako za faradhi, funga Ramadhani, halalisha ya halali, haramisha ya haram, na usizidishe juu ya hayo, basi ushapata pepo. Pia atatushinda ndugu yangu? Hayawezi kutushinda, na tumuombe Allah atuwezeshe tuyafanye ili tupate kuingia katika pepo yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.